Nashangaa upande wa pili wenzetu, msemaji wao, msemaji wa Simba si anazungumzia kuhusu si mashabiki si wametelekezwa sijui hivi na hivi, ya kwao yamewashinda, wanaangalia Yanga. Pongeza sana wachezaji wangu kwa kazi walioifanya kumchapa Emelec chuma mbili nyumbani kwao, chuma mbili nyumbani kwao.
Chuma mbili.
Nashangaa upande wa pili wenzetu, msemaji wao, msemaji wa Simba si anazungumzia kuhusu si mashabiki si wametelekezwa sijui hivi na hivi, ya kwao yamewashinda, wanaangalia Yanga. Mmemind sana yeye kwa amewashinda, ndio hivyo bwana.
Kikosi chako unakionaje cha
Kikosi changu ni kikubwa sana, mimi nina watu bwana, na wewe mimi na Aziz Ki, na Ibrahim Bacca, na Dick Jobu, watu wa kazi hao, na Pacome Zouzoua, alafu Djigui Diarra,
hivi Pacome ndo mnamwitaga Zidane?
tunamuita waziri wa raha, hatari kaka, yaani mtu mmoja hatari sana. Yaani ukiona kutoka yeye amefanya balaa kubwa na mpaka sisi kaka kutoka wanapiga raha tu. Si watu tunao kaka, si mchezo. Sasa wewe unashangaa watu wengine wanaizungumzia Yanga wanaichukulia kama poa poa. Oh, Yanga sijui kwenye nafasi ya Afrika nafasi ya tatu, wao ndio wanabishana na nini takwimu. Takwimu zile zimetoka FIFA, wao haoni uhalisia utajulikana msimu huu kwamba mwenye kikosi bora ni nani.
Yanga ambao waliingia finali kwenye Confederation Cup.
Ni nani? Kapu. Hivyo tu ndio, kwa sababu tu ndio hivyo. Lakini hata kumbe yenyewe tulikuwa tunabeba hata la Azam Foundation.
Ligi ya mabingwa kweli mtatoboa?
Tunatoboa mapema sana ndugu yangu. Hatua ya makundi mpaka sasa tunaingia kwa kishindo.
Manake msimu uliopita mlikimbia mkakimbilia ya chini ambako sasa hivi haipo.
Safari ni fainali tena ya mbingwa tena hiyo. Safari ni klabu bingwa fainali. Sasa hivi ni mbele kwa mbele. Hatuna mjadala na mtu.
Kwa hiyo wanapasuka ngapi Al Merrikh wakija hapa?
Wanakuja hapa ni kama kawaida yetu, si wananchi, lazima nini? Lazima mpaka ziingie tano ndio tunaona kweli sisi nini tunasema wenyewe inatosha yani.
Yaani tano kwa Al Merrikh?
Waje kwa heshima. Waje kwa heshima. Ile timu kubwa sana sasa hivi.
Au kwa sababu umemfunga ugenini, si ndio?
Hamna, ile timu kubwa sana kaka. Yaani waje kwa heshima sana. Bila hivyo wanaweza wanaondoka na mkono hapo.
Na watu wanasema kwamba kama mngeonana na Simba sasa hivi inawezekana nyewe mngepasuka mbele ya Simba.
We sasa hivi wasipani wasijitusu kabisa kuja sasa hivi kabisa. Timu yenyewe ile mbovu namna ile. Wamecheza na watu wabovu kama vile sare kwa kulazimisha rafiki yangu.
Dynamo ni wabovu.
Timu mbovu sana ile, mingi kutana wale wangekula hata tano wale. Tano wale wangekoga wale. Timu mbovu kabisa hiyo.
Tano.
Tano tano. Hana timu kabisa. Wamekutana na vibonde wenzao. Wanajua shughuli yangu waliokutana nao mimi hata pale kwa kwani pale. Sema ndio hivyo tu.
Hebu ielezee magoli ambayo Yanga alifunga. Goli la Mzize, lakini goli la Kennedy Musonda.
Kennedy Musonda. Bwana ni mtu mmoja hatari sana huyu. Yule Musonda huyo rafiki yangu. Mtu mbaya sana. Ile pliede ile huwa mimi naionaga mbele huko. Kwa hapa katika sijaona mimi hapa. Na ule mtoto mmoja anaitwa Clement Mzize. Kwanza simuona mambo yenyewe yaliyofanyika kwanza mpaka ile goli yenyewe mpaka watu wanaenda kufunga goli. Yaani zile pasi zimeanzia nyuma mpaka golini mpaka watu wanaenda kunini? Mpaka visigino. Chuma inawekwa na mdogo wetu Mzize. Hatari sana kaka. Hii Yanga ni hatari. Emelec aje vizuri. Vile hivyo anaweza akapasuka nyingi.
Na mkitoka hapo mnaweza kukutana na timu kubwa kama Mamelodi Sundowns, mkakutana na National Ahly, mkakutana nayo hiyo, mkakutana na timu zingine kama Esperance.
Kwa sasa hivi kwa timu yetu ilivyo sasa hivi, yoyote anayekuja yani, yoyote atakaa tu.
Mbele ya Yanga.
Mbele ya Yanga. Yaani sasa hivi hatumhofii mtu yoyote, aje yoyote. Yanga sasa hivi ishakuwa ni kubwa sana kaka.
Yaani kumfunga Al Merrikh tayari mshaanza kutamba.
Yanga ni kubwa, Emelec ni timu kubwa sana. Sema kuna wengine tu, oh sijui Emelec sijui kwa ajili ya michafuko tu ya kwao, lakini ni timu kubwa sana. Kwenye Afrika.
Kwa hiyo kuwafunga Al Merrikh mnasemaje sasa kama kubwa sana?
Ni uwezo mkubwa sana tumeonyesha. Wenyewe wamejua kabisa kwamba tumekutana na Yanga Afrika.
Mnaweza mkawa mmemfunga Al Merrikh lakini baadaye na Namungo tu kesho kutwa hapa mkapasuka.
Huyo na Mungu aje vizuri sasa huyo. Wenzio alikuwa anakula 5-5, yeye anaweza akala hata 7 sasa.
Unasemaje?
Anaweza akala hata 7 huyo na Mungu huyo. Wenzio alikuwa anakula 5-5, yeye anaweza akala hata 7 sasa.
Kwa Namungo ni mbovu kuliko wale ambao walikula tano.
Aje kiheshima, aje kiheshima, aje kiheshima, aje kiheshima sana. Aje kiheshima.
Umesahau kwamba kuna Kichuya kule.
Kichuya ni mtu yaani wa kawaida sana. Kichuya anaweza kakabidhiwa mtu mmoja tu asitembee hata jino moja. Kichuya hawezi kufanya jambo kwenye timu ya Yanga.
Unamkabidhi nani? Unamkabidhi nani sasa?
Kichuya upande wake wanatembea, kuna mtu mmoja anaitwa Kwasi Yao. Hawezi kutembea, hawezi kutembea, hawezi kutembea kabisa. Kabisa, ninakuhakikishia kabisa.
Sio kwamba Kwasi mwenyewe ndo atamkimbia Kichuya.
Hawezi, yeye ndo atamuogopa, atakuwa anapanda. Atakuwa anakaa huko huko nyuma tu, kupanda kwake itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo na Mungu aje kiheshima. Vile hivyo anaweza kalata sana.
Sio kwamba nyie ndo mnaweza kapasuka.
Mna hatuwezi kupata.
Unajua rekodi za Yanga na Namungo inakuwaje?
Ndio mechi ya mara mwisho hapo hapo kwao, hapo nyumbani kwao hapo alikula tatu pale. Kama amesimama, afu unapigwa mwingi sana. Na Yanga ile ilikuwa sio kali kama hii, imeongezeka. Umekuwa moto mkali sana.
Hapa kimeongezeka nini sasa hivi?
Acha kaka, wameongezeka watu kaka. Yaani watu wameongezeka. Watu wa kazi. Wewe una mtu kama anaitwa Max Nzengeli, wewe unategemea utatokea nini?
Watu
Una Pacome Zouzoua, una Stephane Aziz Ki, una Kwasi Yao. Wewe bwana, una Ali Aucho hapo kati, unategemea nini ndugu yangu? Una Skudu Makudubela. Hiyo mechi anaanza hiyo. Skudu Makulubela hiyo.
huyo Makudubela wanamuitaga nani? Waziri wa burudani au?
Waziri wa burudani hiyo anaanza hiyo. Hiyo anaanza hiyo. Yaani wanatasema tu pale chamani.
Lakini Makudubela anaonekana kama nyanya hivi akigusa kidogo chali.
Mtu wa kazi kaka, yule mtu wa kazi. Wanaozungumza nyanya ni upande wa pili. Sisi ni mtu tunamuona sisi ni mtu wa ukweli na mtu wa mpira.
Lakini inakuwaje mashabiki sasa mnafanya vizuri hapo mnaacha mashabiki Rwanda huko wakati mnaenda wote pamoja, inakuwaje hiyo?
Hamna kaka. Hayo hizo tetesi za mpira. Kuna watu wameshindwa kuzungumzia timu yao kwamba inaendaje, wanaangalia upande wa pili. Wao ndio wanaona huku ndio kwa kutafuta furaha zao za timu yao. Sasa furaha haitafutiwi huku kaka, watafute furaha kwenye timu yao.
Kwa hiyo wanataka furaha Yanga.
Wataka furaha Yanga yani.
Ah bwana wewe.
Watafuta Yanga furaha.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba hayo mambo ambayo yanazungumzwa Rwanda sio ya kweli?
Sio ya ukweli hayo. Hamna mtu aliyeenda Rwanda ka nini. Wote tumerudi, mwenyewe nimerudi, nilikuwa Rwanda.
Wewe ulikuwa Rwanda?
Nilikuwa Rwanda leo, mimi nilikuwa Rwanda mwenyewe.
Hebu tusimulie basi ya Rwanda alikuwaje?
Acha kaka. Kule tumepokewa. Tumepokewa kaka. Yanga kubwa bwana. Yanga kubwa kaka. Kila sehemu ina matawi.
Mpaka Rwanda.
Mpaka Rwanda, sio wapi, yani acha. Si mchezo. Yanga timu kubwa. Timu kubwa sana.
Kwa hiyo unaweza ukasema kati ya Simba na Yanga Rwanda ipi ina mashabiki wengi?
We Simba, mashabiki unawahesabu kule wa Simba kule. Kule Yanga da Yanga Afrika. Mpaka Malaysia wenyewe da Yanga Afrika tu.
Na vipi mlikutana pengine na Haruna Niyonzima ambaye ndio inaonekana kama ndio kaita mashabiki wengi Yanga?
Support timu yake ya nyumbani ile, ilikuwa timu yake ya nyumbani da Yanga Afrika. Tulimwaga vizuri kwenye Yanga yetu sisi. Oh, yeye mwenyewe lazima atugee support.
Lakini kinachoonekana sasa hivi inawezekana ikawa ni mbio tu za sakafuni au wanasema amepanda baskeli ya miti.
Ndio. Hamna.
Msifike safari yenu kwamba kuna wakati mtakuja kupasuka tu kama ambavyo EF waliwapasua
Hiyo wasahau hiyo. Hiyo kwa Yanga hii wasahau. Kwa upande wa pili wasahau. Sasa hivi mtu akipata yani sare unaambiwa mtu labda nini unaambiwa. Sare mtu atashereka kwa, lakini sisi hapa ni kukanda mwanzo mwisho.
5-5.
5-5 tu. Kwa sisi tukishinda tatu kwanza tunaona sisi hatujafaidi sisi burudani.
Mnyama akija, kuna jamaa mmoja alisikika akisema kwamba wale mashujaa ni watu ambao kama wamebeba kilio cha Yanga, yaani wanajilipua tu wakati wote Yanga akapasuka juu ya mashujaa.
Ndio.
Ni timu ambayo imepanda daraja.
Yaani wale sasa wale wanatafuta moto sasa wale. Wale wasipoangalia huko huko kwanza kala hata 6 wakaja hapa kala 7. Wale wamelilia wembe, kuna wenzao walililia wembe. Wamekula mkono. Wenye sijui na hivi sijui mpaka viongozi wamefifishana KMC hao. Wao sasa wao wametulilia, watatupata sasa. Watatupata.
Kwa hiyo tuseme sasa, kwa kuhitimisha sasa tuseme Yanga ubingwa ni wao, maanake ni wa kwenu, si ndio?
Mataji yote nini tunachukua tunabeba.
Ila sasa viongozi wenu walisema mwisho kwenye makundi. Ina maana mmekuwa waogaoga, wakati Simba wenyewe wanasema kwamba wataenda kwenye hatua za robo finali huko, waende nusu mpaka finali.
Sio makundi. Ndio
Nyinyi mnasema makundi, mbona mnakuwa waoga?
mwanzo wa mashindano. Makundi si mpaka sasa tushaingia makundi. Tena mnaingia kwa kishindo.
Mtakuwa mmetimiza yale ambayo mlikuwa nataka mmeafikie.
Tumeafikia malengo yetu. Na tunavuka.
Kwa hiyo mkipasua kwenye makundi sio mbaya mkivuka.
Tunavuka kabisa, uhakika wa kuvuka. Uhakika wa kuvuka upo.
Kuvuka manake mtavuka mkifunga Al Merrikh.
Anatoka tena, anatoka kwa goli nyingi. Anatoka kwa goli moja au mbili, anatoka kwa goli nyingi.
Hebu wape salamu basi watani wenu wa jadi ambao nao wanajiwinda kwenye mashindano ya kimataifa. Kule wamesuluhu goli 2-2.
Wanajitafuta, wanajitafuta. Wanajitafuta, timu ya kujitafuta, timu inajitengeneza hivi. Bado hamna, sijaona bado moto pale.
Hujaona?
Sijaona mtu, sijaona hata wale jamaa wale kama anaweza akaja akalipuka hapo, anaweza kuondoka na ushindi mzuri tu. Kwa timu yao ile bado sana, bado.
Power Dynamo manake wanaweza wakaibuka na ushindi hapo.
Wanaweza kabeba ushindi kabisa. Bila wasiwasi.
Ile mechi uliangalia?
Mechi niliangalia ile, walikimbizwa sana kipindi cha kwanza sana. Sana mno. Jamaa alikosa umakini tu wale. Walikuwa kipindi cha kwanza wanatoka jamaa tena goli 4 wale.
Wewe umesema ulikuwa Rwanda, uliangaliaje hiyo mechi?
Mimi lazima niwaangalie watani. Lazima niwakague na angalia michango na wakagua na watani.
Kuna jamaa anaitwa Joshua Mlele.
Ndio.
Mwamba alitupia goli pale.
Hatari kaka.
Unamwonaje?
Yaani ni mtu mmoja hatari sana. Ni mtu mmoja hatari sana huyu. Wenyewe mafulbeki zao unaamua akimbiza ambao kwenye box wanakuambia, "Oh, mpira umetoka, mpira unatoka wapi? Mpira hujatoka." Wao wenyewe tu mabeki zao zimechoka. Watakuiga. Wasajili timu.
Kwa hawana simu.
Hawana timu. Timu yao wanatia maji, watacheza ligi tu. Wasema wanataka kuingia hatua ya nusu finali. Labda nini sijui, labda
Utapasuka wewe.